Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Kuweza kumalizia ile kazi ambayo imefanywa na Shiboub. Ni moja kati ya makosa mengi tu ambayo yamejitokeza kwenye safu ya ulinzi ya Mtibwa, na wanatakiwa kuwa makini. Cha msingi ni kutoruhusu mipira kuingia, kwa maana zile cross kuweza kufanikiwa kuingia katikati, kwa sababu ndizo ambazo zinawaletea shida zaidi. Hassan Kanuni ndio upande ambao Simba wanautumia sana, na kule yuko Hassan Dilunga ambaye alionekana kuwapa wakati mgumu sana leo.
Kuja walinda mlango Tanzania. Umeona hilo? Uliopita Rifat Hamis Msuya naye akitumia kazi nzuri sana ya Ismail Aidan Pesa na kumwacha Aishi Salum Manula na Fadhaa langoni. Walinda mlango Tanzania. Umeona hilo? Uliopita Rifat Hamis Msuya naye akitumia kazi nzuri sana ya Ismail Aidan Pesa na kumwacha Aishi Salum Manula na Fadhaa langoni. Walinda mlango Tanzania. Umeona hilo? Uliopita Rifat Hamis Msuya naye akitumia kazi nzuri sana ya Ismail Aidan Pesa na kumwacha Aishi Salum Manula na Fadhaa langoni. Kisha kibabe na kuvimba. Msimu uliopita pia alicheza akipata nafasi mara nyingi zaidi katika raundi ya pili, na ni miongoni mwa wachezaji ambao alimbeba mwalimu Zuberi Katwila kutokana na majeraha ya hapa na pale ya kina Samuel Bonde.
Samuel Bonde amekuwa hana wakati mzuri sana. Ukiangalia pia msimu uliopita Jafari Kibaya naye pia alikuwa katika wakati mzuri, alikuwa akisaidiana pia na Rifat Hamis alisajiliwa kutoka Mtibwa Sugar.
Imekuwa ngumu kwa Mtibwa kufungwa bao rahisi na MK14 aliyesukumizia tu kambani, lakini fanyika kazi nzuri kutoka upande wa kushoto. Sharafuddin Shiboub Sharub za Simba wa mtaa wa Msimbazi, na pasi nzuri sana, pasi kufuli naweza kuitaja kama universal key, amefungua loki za Mtibwa Sugar na hatimaye Simba anafanikiwa kuandika bao. Simba 1 Mtibwa bila.
Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.